Hapo utatawadha ile sehemu ambayo iko wazi. Kwa mfano ni mguu umetiwa plasta kutoka kwenye vidole mpaka karibu na goti, ama pengine goti liko wazi, goti halitawadhi kabisa, natawadha ni mguu wenyewe na vidole. Ile ni kama hofu, utapitisha maji tu pale juu ya ile Bandage utaweka tu.
Juu ya ile bandage.
La si hivyo utaona bandage itatota na itaathiri kile kidonda, ama itaathiri yale matibabu ya wewe kutoa ile plaster of Paris ile ambayo ni ngumu, mara nyingine hurowama zile na maji, basi utatayamam, utafanya tayammum. Fanya tayammum basi, lakini kila kipindi lazima ufanye tayammum. Josho kubwa utajiosha ile sehemu ambayo iko wazi peke yake, huku kwengine wala hutalipa swala zake, hutalipa swala kabisa, maanake swala ikishaswaliwa hailipwi, labda iwe imeonekana na mtu obvious na makosa, lakini hiyo ni dharura ya ugonjwa.
Huku kwengine labda kama ni
Naam.